Na kauli ambayo shai kuisema ni mkurugenzi wa Clouds FM, of course ni mmiliki Kusaga, alisema kwamba matamasha ambayo tunayafanya lese kama Fiesta tunatumia pesa nyingi zaidi kuliko faida ambazo tunazipata, tofauti na mitazamo ya watu wa nje. Unachokisema hapa ni the same ambacho na kile ambacho alikizungumza Kusaga, maybe kinaendana. Ukiangalia show za kualikwa na show za kuandaa mwenyewe matamasha kama yale makubwa, anatumia pesa nyingi sana.
Yamezungumza opinion yake na sijui, lakini speaking of me, kwa ninavyoona, na sio mimi tu, msanii yote ni basic. Show ikiandaliwa na mtu mwingine, unachukua hela unaondoka. Unawaburudisha unaondoka. Lakini show ukiandaa mwenyewe, ukiachilia mbali hela, stress za kuandaa show sio kitu kidogo. Kwa hiyo yeah. Right.
Okay, sir. Harmonize, speaking about Ibra. By the way, Ibra hapa katikati imekuwa kimya sana. Labda pengine tungependa pia kusikia kutoka kwako, labda kuna plan gani kuhusiana na muziki wa Ibra. So far Ibra tujawahi kusikiaga hata siku moja labda ametoka nje ya nchi kuja kufanya show kama ambavyo pia tunamuona CEO wa Konde Gang Harmonize anatoka mara kwa mara na nini na vitu kama hivyo. Hii ikoje labda?
Kutoka kwenda nchi ya nje kufanya show sio kitu kidogo. Kila kitu ni hatua. Hata mimi sikuanza tu nikaja kufanya show. Unajua wasanii wa Bongo wangapi ambao tangu mwaka uanze mpaka leo hujawasikia wameenda kuperform show sehemu yote? Sio Ibra tu peke yake. Lakini pia speaking of Ibra, kuna msemaji ujue, msemaji na managers wa Konde Gang ndio wanaweza kuzungumza. Mimi Ibra ni msanii mwenzangu, sasa nikakaa kwenye interview yangu namzungumzia Ibra. Unajua Ibra hivi na hivi. It's a big dog already. Anaweza kujizungumzia mwenyewe. Wewe namba yake sio moja. Mbona umuulize vitu? Yes.
Okay. Harmonize, karibu sana ndio huku. Niko na swali. Toka wachane na mpenzi wako ule wa mwisho, umekuwa ukipost, umekuwa ukipima sana ukimwi, ukitupostia sana. Je, ni kwa nini?
Kumotivate tu. Kumotivate, kukumbushana kwamba takiwa uwe makini. So, nadhani swala zuri. Wewe unafanyaga hivyo? Unapima?
Pengine watu wana wasiwasi kusema kwamba au pengine Harmonize kuna sehemu alipita, kuna wewe unaangalia mara kwa mara.
Hapana. Hapana. Alafu ukisha test ukijijua inakuwa ni taratibu, inakuwa ni kama hobby.
Na wewe huwa unawatesti, mfano ukipata mwanamke, tuongee kwa sababu ni vijana pia, wewe ni mtu ambaye una influence Tanzania. Una kawaida ya kumtesti mwanamke kabla ya kukutana naye?
Hiyo ni siri na makubaliano. Unajua kutest ulazimishwe. Yeah, hata doctor anakuwa uko tayari kutest na vitu kama hivyo. Sasa mimi sijafikia kwenye udaktari. Kwa hiyo mimi hapa kwa kina jembe.
Okay, sawa. Harmonize, juzi kati kwenye Instagram yako, I mean Insta story, uliposti screenshot ambayo pia ilikuonyesha ukizungumza na Sara na ni ex wako by the way, ulidai kwamba wewe bado uko na mahusiano mazuri sana na ex wako wote na pia na Kajala mko sawa, si ndio?
Wote. Wote.
Kauli hii ikatafsiriwa kwamba maex ya wapindui kwa Harmonize ana
Hapana, I'm a good person. I have na mapungufu yangu, lakini mimi nina moyo mzuri. Kwa hiyo mapungufu yanaweza kawa ni machache, mazuri yakawa mengi. Kwa hiyo na kila sababu ya kuzungumza na kila ambaye nishakuwa naye kwenye mahusiano. Alafu muda mwingine maisha yatakiwa yaendelee. Hutakiwi kuweka vitu personal ulimbikize moyoni. Kwa hiyo mimi sioni sababu.
Okay, sawa. Hapo kwa Sara, tunafahamu mengi alikuwa anazungumzwa toka uachane naye, lakini hakuna sema official statement ambayo ilishawahi kusema kwamba Harmonize amempa talaka Sara, na wewe ulikuwa ni mke wako wa ndoa kabisa. Na matumaini ndo hicho nasema hakuna official statement ambayo tumeiona, ututhibitishie leo hapa.
Una confirm vipi?
Na tumeona ukaribu wako useme kuzungumza na Sara pengine inatia moyo kama hakuna talaka zilizotoka, tunaweza tukamwona tena ile mahusiano yakarudi, maana ndoa tayari mko nayo kwa sisi tunavyoona.
Wewe unavyoona, lakini hakuna ndoa.
Hakuna, mshapeana talaka.
Nilishasema sana. Labda wataka nibadilishe kauli.
Okay.
Hatukutoa official statement yote kwamba tumeoana. Kwa hiyo hakuna official statement yote kama tumeachana. Kwa hiyo
Ama kuna ile mtu anadai kwamba mtu anakaa na namba ya ex wake ya nini? Kuna mazungumzo gani yanaendelea kati yako?
inategemea, ukimfanya adui huwezi kukaa na namba yake.
Okay, ulitumia muda gani baada ya kuachana na Sara? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Afu mkaja mambo akatokea hivi.
Hizo stories zishapita, hazina time impact. Let's talk about music, bro. My album is coming, unajua hilo?
Okay.
Visit Bongo November 24.
Ulituambia kuhusiana na Bob Shmurda. Bob Shmurda ulisema collab yake itatoka hata kabla hizi ngoma zingine. Nini ambacho kilipelekea hii collab ishindwe kutoka hapa?
Mziki ni plan, eh? Na ukubali ukataa, kila msanii wa East Africa ambaye amefikia stage yangu unakuwa na two targets. Yaani ni kama mtu ambaye unahudumia market mbili tofauti. Na kwa moja ama nyingine inatuchelewesha kufika sehemu zingine kwa sababu sisi tuna lugha yetu tunaoimba ya Kiswahili. Lakini pia Sio mara nyingi sana nyimbo zetu za Kiswahili kufika maeneo mbali kama ilivyofika Single Again, inakuwa nimetokea mara moja moja. Lakini pia watu wako, market yako ya Kiswahili pia inakuhitaji, sio umeelewa? Club wanahitaji ngoma za Kiswahili wacheze, mtaa wanataka kusikiliza. Kwa hiyo wakati tumetoa Single Again nilikuwa nataka niachie na Bob Shmurda, lakini market needs me. Nahitaji watu wanahitaji, ndio maana umeona ametoka kina Sijalewa, sio umeelewa? Sababu this is another market na nataka uzihudumie zote. Na confirm hiyo, na album mbili pia. Nafanya Visit Bongo ambayo ni totally Bongo Flava kwa ajili ya market yangu ya nyumbani. Alafu pia na album nyingine ambayo siwezi kuitaja jina sasa hivi.
Okay.
Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah itatoka mwaka huu. Na humo ndo kutakuwa na hizo collaboration zote.
Kwa album mbili. Okay.
Yeah, kutakuwa na collab tofauti tofauti. Karibia kila nchi unajua wewe ambayo inafanya vizuri kimuziki, kutakuwa na msanii.
Okay.
Kwa maana halisi, yeah, na maana yangu ya kufanya hivyo.
Okay. Okay, wanasema kwamba kufanya collab na msanii let's say kama wa Marekani ni rahisi sana, lakini changamoto huwa kwenye kuachia wimbo. Ni kweli?
Bob Shmurda alishaanza kupromote hata kabla nyimbo haijatoka. Kama ushawahi kuona video anajirecord, mimi ndo nimegairisha. Sema no, I need my market kwanza. Yeah.
Niko na swali. Harmonize, when you love so much tattoos. If you keep records, do you know the number of tattoos you have on your body?
Hamna, sijui.
Hujui? And what does it take for you to draw like a tattoo? Because drawing a tattoo is not something easy.
Okay.
Yeah.
Tattoo, it's easy to me because tattoo it's our culture. Mimi ni Makonde, yani bibi yangu mimi ana tattoo hadi usoni. So it's normal. My tribe is Makonde. Google that. It is there. So tattoo is normal. Yeah. Ukinifurahisha na kuchora tattoo.
Okay.
Ukinikasirisha na kufuta.
Okay, tafsiri ya kwamba ukinifurahisha na kuchora tattoo, ukinizingua na kufuta, si ndio?
Na kuchora. Mimi niko
Inatupa picha kwamba maneno yanakuwa ni mengi sana nje kuliko wewe moyoni mwako jinsi ulivyo. Ndio maana mpaka leo hujafuta tattoo ya aliyekuwa bosi wako wa zamani Diamond.
sijafanya nini?
Kufuta tattoo. Tumeiona last time tuliona, sijui kama sasa hivi. Maana umesema kwamba mtu okay.
Kononi wapi? Sina. Sina.
Okay.
Sina.
Harmonize, umetajwa kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao pia anaweza nikasema kibongobongo umewa inspire wasanii wengi kufanya amapiano. Mmoja kati ya wasanii ambao pia mwanzoni mwanzoni kabisa ulianza. Unakiri hilo kwamba wewe ndio kibongobongo umewa inspire wasanii wengi kufanya piano?
Hapana. Hapana.
Unatajwa hivyo.
Utaki ubaya.
Hao wananitaja tu mtazamo wao na mimi nashukuru kama wanaona hivyo, lakini mimi sijioni kama ni mwanzilishi.
Okay. Perception ya kufanya amapiano by that time, ulitegemea kwamba muziki wa mapiano unaweza kuja kuwa mkubwa hivi Tanzania ulivyokuwa sasa hivi, wakati wake ni wewe ni kati ya wasanii ambao mwanzoni kama Roger alivyosema?
Unajua bwana, kitu kimoja kuhusu mziki na mimi. Mimi mziki najiimbia tu. Yaani mimi mziki najiimbia tu. Yaani silazimishi hisia au silazimishi kwamba unajua sasa hivi bwana kuna mziki fulani ndio uko sokoni uimbe. Sikia beats is a good music na idea ya kuimba, najiimbia tu.
Okay.
Si umeelewa? Kwa sababu kipaji ni bless. Hamna shule ya unaweza kufundishwa mziki lakini huwezi kufundishwa mashairi, kutunga mashairi.
Okay.
So it's a blessing. Mashairi yanakuja tu. Kwa hiyo yakija unaimba.